Asante sana Mwanuzi, nawashukuruni kwa kutusubiri na samahani tumechelewa kidogo. Tumekuwa na safari ndefu, mikutano tangu asubuhi, lakini haidhuru, tuko hapa. Ndugu zangu, nimefurahi kuwaona tena, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa miaka 6 iliyopita. Nilikuja hapa wakati huo na Meshack Opuruku alikuwa mbunge wetu. Tukafanya mkutano mkubwa sana hapa, tukafundisha na mawakala kama mnakumbuka. Sasa miaka 6 ni mingi sana, na mambo mengi yametokea, mengi sana, mengi ya kutuumiza, lakini Mwenyezi Mungu ametuweka salama, tumekutana tena, tumshukuru Mungu. Sasa tuko kwenye uchaguzi mkuu wa maisha yetu. Uchaguzi mkuu wetu wa mwaka huu ni uchaguzi wa maisha yetu. Kura mtakayopiga tarehe 28 ya mwezi huu itakuwa kura muhimu kuliko nyingine yoyote uliyowahi kupiga. Kwa sababu ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, mwaka huu CCM lazima iondoke. Na niwaambieni ndugu zangu wa Meatu, CCM itaondoka mwaka huu. Sasa nimepita karibu nchi nzima hii nikizungumza na wananchi, wananchi wako tayari kuiondoa CCM mwaka huu, kwa hiyo msio na wasiwasi. Sasa naomba tuzungumze ajenda kuu za uchaguzi mkuu huu. Tunazungumza mambo makubwa matatu ndugu zangu wa Meatu. Tunazungumza kurudisha uhuru wetu tena, uhuru wa wananchi, uhuru wa wananchi kuzungumza mambo wanayotaka kuzungumza, kuamua mambo wanayotaka kuamua, kufanya shughuli wanazotaka kufanya. Tunazungumza habari ya uhuru wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe na mahitaji yao ya maisha yao, sawa sawa. Jambo la pili, tunazungumza haki, kwa sababu nchi yetu imekuwa sio nchi ya haki. Nchi yetu imekuwa ya uonevu mkubwa, na nyie wananchi wa Simiyu na wananchi wa Meatu ni mashahidi wa jinsi gani nchi hii imekuwa sio ya haki. Tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, kwa sababu pesa nyingi ya nchi yetu inatumika kwa mambo ambayo hayana maana yoyote kwa maisha ya wananchi wa kawaida kama wananchi wa Meatu. Hayo mambo makuu matatu, uhuru, haki, maendeleo ya watu, ndio masuala ambayo yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Sasa nye watu wa Meatu ni wakulima na wafugaji, ni wafanyabiashara, au nakosea? Kama wewe ni mfugaji katika wilaya ya Meatu, umepigwa sana hii miaka 5. Wafugaji wetu kila mahali, kila mahali katika mkoa wa Simiyu na katika wilaya hii, wafugaji wetu wamefilisiwa mifugo yao na kina Mpina na serikali ya CCM. Nasema uongo? Ukiingiza mifugo kwenye hifadhi au kwenye Maswa Game Reserve, wanakuja wanakuchukua wewe, kama sio kukuumiza, wanakunyang'anya mifugo yako, wanaenda kuipiga mnada. Nasema uongo? Wafugaji wengi wa eneo lote hili, wa ukanda wote huu, wamefanywa maskini na serikali hii katika hii miaka 5. Wengine wamekutwa kwenye hifadhi, wamepigwa risasi, wameuawa. Juzi hapa tumetoka leo Busega, wanatuambia juzi kuachia jana, watu 4 wamekutwa kwenye hifadhi ya Serengeti, watatu wamepigwa risasi, wameuawa, wakatupwa mtoni waliwe na mamba. Hii ndio Tanzania ya Magufuli, na hii ndio maana tunataka tukapige kura tarehe 28 ili nchi yetu iwe nchi ya watu walio huru tena. Tusiwe tena na serikali inayofilisi wafugaji, tusiwe tena na serikali inayothamini wanyamapori kuliko binadamu. Mnanipata wananchi wa Meatu? Nyie ni wakulima, Mnalima mazao mbalimbali, mnalima pamba, mnalima mpunga, mnalima mahindi, au nakosea? Mnalima alizeti. Kama wewe unalima pamba, hata usiponiambia najua umekopa pamba yako. Unahangaika mwaka mzima, utafute mbegu wewe, upande wewe, upalilie wewe, uweke dawa wewe, uvune wewe. Ukishamaliza kuvuna, sasa imefikia mahali pa kwenda kuuza, wanakuja wanakuambia usiuze hapa, uza pale kwenye chama cha ushirika, uza pale kwenye kitu wanaita AMCOS. Ukipeleka huko wanakokuambia ukauze, wanachukua pamba yako, wanakupa makaratasi badala ya kukupa pesa. Wanaenda kuuza pamba, wanaenda kuuza pamba yako, wanaipeleka kwenye jineri, wanaenda kuipembua, sio kuichambua, wanatengeneza mafuta wanauza, wanatengeneza mashudu wanauza, na pamba yenyewe wanauza. Halafu wanakurudia baadaye, kama wanarudi kabisa, wanakuja kukupa shilingi 700 kwa kila kilo. Matokeo yake ni kwamba Usukumani kote nilikopita, na nimekwenda kila mahali, watu wanaolima pamba ni kilio mbele kwa mbele, kama wanavyoimba wao CCM mbele kwa mbele. Ni kilio kila mahali, ni kilio kila mahali. Sasa tunataka tutengeneze nchi ya haki. Kama umelima pamba, unaenda kuuza mahali ambapo kuna bei kubwa, sio mahali wanako kulazimisha kwenda kuuza. Unaenda kuuza pamba yako mahali penye mnunuzi mwenye bei nzuri zaidi. Unaamua wewe, unanipata? Na ukifikisha huko, ni nipe nikupe, mkono kwa mkono, chukua pamba, leta hela, au sio? Hii habari ya kukopa pamba, hii habari ya kukopa pamba au ya kukopa kahawa, nimepita huko Kagera, nimepita Mbozi, kila mahali wakulima wa kahawa, kilio hichi hichi. Tunataka tupige marufuku hii habari ya kukopa wakulima mazao yao.